Mimi jina langu Zaituni Saidi. Kama sijasahau ilikuwa Alhamisi usiku saa 2. Huyo mtoto sisi tulikuwa tupo ndani kwangu pale, tuko getini na mlango tumefunga. Ilikuwa usiku saa 2. Sasa tumekaa sisi tupo ndani, tukasikia mtoto huko nje, sauti la mtoto linalia, lakini tukapotezea, hatukujua kama ni nini, tukajua tu wapitaji. Muda sio mrefu tukasikia mama anagonga, mtu anagonga geti. Ikabidi mwenzangu chumba cha pili akatoka akaenda akafungua mlango. Akamwambiaje, hapa kuna mtoto ametupwa. Umeona mtoto hasa, na yeye akashtuka, akaja huku akatuita, jamani njooni muone maajabu huku nje. Tukatoka wote kwa pamoja, wapangaji tulikuwa kama watatu hivi. Tulivyofika pale nje kweli tukamkuta yule mtoto amelazwa pale kwenye kisandarusi tu hivi kidogodogo kama cha Azam ya kilo 5. Umeona? Kalazwa mtoto pale, kavalishwa gauni na sweta na soksi na kofia na kijitenge chake ambacho alikuwa kambebea. Yaani ni kama alimfungua tu akamweka hivi afu akamfunika na ile ile nguo. Basi nikabidi kiukweli sisi tulivyomwangalia yule mtoto tuliogopa kwanza, hatukumgusa. Tukawa tunashangaa na watu wengine walikuwa wanapita kwenda msikitini na nini na nini. Ikabidi kila anayefika pale anastaajabu, umeona. Alafu pale alivyomtupa pale akaacha na barua, umeona. Ikabidi kina kaka fulani hivi wawili wakaja, ndo akasema hapana, huyu mtoto sisi tunamuokota. Kaka mmoja akapiga bismillah akamuokota yule mtoto, akasema tumuokoteni tu, tukamchukua. Watu wakasema twendeni polisi, wengine wakasema hapana, tuanzieni serikali ya mtaa, tuanzieni kwa mwenyekiti. Kwa hiyo ikabidi mmoja akasema mimi namfuata mwenyekiti. Ikabidi akaenda kwa mwenyekiti akamkuta akaenda msikitini. Basi ikabidi tukawa na subira, tumekaa pale, wale wakaka ndo wanaye mtoto analia sana. Ikabidi wakaniambia mimi, dada mbadilishe huyu mtoto. Mimi nikasema hapana, mimi siwezi kumbadilisha. Nikamwambia mwenzangu aliyekuwa jirani yangu hapa, nikamwambia Mapriska, hebu mbadilishe huyu mtoto nguo, huenda akakojoa ndo maana analia. Akawa kanipatia mwanae, nikampakata, na yeye alikuwa na mtoto. Akamchukua yule mtoto akambadilisha nguo, kweli akawa amekojoa kweli kweli. Basi alivyombadilisha nguo yule mtoto akakaa kimya. Alivyonyamaza tukakaa tunamsubiri mwenyekiti. Alivyotoka msikitini akaja mpaka pale. Akafika akamwangalia yule mtoto. Kiukweli alisikitika sana, ila akashauri akasema, jamani huyu mtoto mimi kwa sasa siwezi kwenda naye kwa sababu hata mimi nyumbani kwangu sina mtu yoyote. Na hizi kesi za watoto kama hawa yani imekuwa ni mtihani. Mimi mwenyewe pale nina mtoto mwingine. Kwa hiyo inabidi huyu mtoto mkae naye. Kama mtamlea mnaweza mkakaa naye. Kesho asubuhi mtakuja ofisini, tutajua taratibu za serikali zinafanyaje na wasaidiaje. Basi ikabidi si mwenzangu yule aliyekuwa naye yule mtoto akasema hapana, mimi siwezi kukaa naye kwa sababu mimi nanyonyesha na mtoto mwingine mdogo. Akamwambia sasa ndio vizuri ili umnyonyeshe na huyu. Akamwambia hapana. Basi mimi nikamwambia yule mwenzangu twende na huyu mtoto, mimi mume wangu akija siwezi kwa sasa, siwezi kumpokea kwa sababu mimi ndo namjua mume wangu. Akija nitamuomba ili tuweze kukaa na huyu mtoto hata angalau kwa leo tu, umeona. Mwenyekiti na yeye akasema basi kaeni naye, iwapo kama hato akikosekana kuishi naye basi mtamleta, sisi mtusaidie tu kwa leo usiku tu, asubuhi mtamleta, huwa kuna watu tu wengi wa kuwalea. Basi ikabidi tukalala na huyu mtoto. Sasa usiku mimi nikamwambia mume wangu, unaonaje huyu mtoto tumlee? Akasema haina shida, tukae naye. Ndio tukawa tumekaa naye asubuhi, nikaenda kwa mwenyekiti, nikaenda kutoa taarifa, akasema anaendeleaje? Anaendelea vizuri. Akamwangalia akasema basi haina shida. Akachukua hii barua ya mama yake akaipiga photocopy, akaenda kuitoa photocopy, akabaki na copy, akanipa mimi original. Akamwambia mtendaji nenda naye ustawi. Kwa hiyo tukaenda mpaka alivyokuja, nikamuonesha yule mtoto na barua hii, akaisoma. Akasema dada, Mungu akujalie sana kwa moyo wako mzuri kwa kumnani huyu mtoto. Akasema haina shida. Akasema sasa sisi hatuwezi hapa kukupa kibali chochote cha kuweza kukaa na huyu mtoto au nini. Nenda kwanza polisi, umeona, ukapate kule kibali. Ndo nikawa nimeenda mpaka polisi, nikafika na wenyewe nikawaonesha hii barua, nikawapa na nani, wakanipa ile hapa karatasi kule polisi, wakaniandikia na PS3 ya kumpeleka hospitali, nikawa nimeenda naye mpaka hospitali. Nikaenda nikampimisha vipimo vyenyewe, kipimo kile cha ukimwi kaonekana hana maambukizi yoyote ya ukimwi, ni mzima. Kwa hiyo kuna damu nyingine, sio ndo DNA sio ni nini, wakanambia hiyo mpaka baada ya mwezi mmoja, kwa sababu inaenda kupimiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo nikatoka hospitali pale, nikapita pale nani hapa Ustawi ili niwaambie kama huyu mtoto tunaishi naye na kule nimeshamaliza mzunguko wote na hospitali nimeshamaliza.
Naitwa Nairati Abubakari. Kwa kweli matukio mabaya ya ukatili hayafai kuendelea. Hata kama una shida uvumilie tu, uwe na subira, ujitahidi kumlea mtoto wako. Sio vizuri kumtelekeza mtoto, huyu ni malaika wa Mungu, hana kosa lolote, hajui kitu chochote. Kwa kweli inabidi tujitahidi, hata kama una shida jitahidi tu umlee mtoto wako.
Kwa majina ninaitwa Paulina Alex Majogoro, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la NELICO. Ukatili dhidi ya watoto ni moja kati ya changamoto inayoukabili mkoa wetu na wilaya yetu ya Geita kwa ujumla. Ni kweli kabisa, kabla na hata baada ya kipindi hiki cha korona, ukatili kwa watoto unaongezeka. Kwa mfano, kuna baadhi ya kina mama ambao wamepata ujauzito bila kutarajia, na inawezekana wenzi wao wakawa hawako tayari kulea huo ujauzito, na inafikia mahali mama anajifungua na anaamua kumtupa mtoto, kitu ambacho si sahihi kabisa, kwa sababu moja kati ya haki za watoto ni haki ya kuishi. Kwa hiyo mama anapomtupa mtoto kwa kisingizio cha kwamba mwanamume amemkataa, si maamuzi sahihi, si maamuzi ya busara na si maamuzi ya utu, kwa sababu mtoto ana haki ya kuishi. NELICO kama shirika linalotetea haki za watoto tunajitahidi sana kutoa elimu, na sio elimu tu, tunajitahidi pia kutoa msaada wa kisheria kwa kina mama kama hao. Tuna kitengo cha msaada wa kisaikolojia ambao wahusika wote wawili huwa wanaitwa kujadiliana mustakabali wa mtoto atakayezaliwa au mtoto aliyezaliwa ili kusaidia kupunguza huu ukatili wa kutupa watoto. Tunawaasa viongozi wa serikali za mitaa kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba Geita bila ukatili kwa watoto inawezekana, na Geita bila ukatili wowote ule wa kijinsia inawezekana. Kwa hiyo tusaidiane kutoa elimu, tusaidiane kutoa msaada wa kisheria, tuhakikishe kwamba tunafanya ufuatiliaji matukio haya yanapotokea, na adhabu mbadala wanapewa wale ambao ni wanasababisha matatizo haya ya ukatili kwa watoto.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.